ASLAY, mambo vipi bro?
Fresh, niambie mzee.
Niko na Dogo Janja ndani ya ROYAL MOMOS. Mnajisikiaje kwanza kuwa Arusha? Kwa ASLAY, maana Dogo Janja ni nyumbani.
Mimi najisikia vizuri kwa sababu sio mara yangu ya kwanza kuja Arusha, pia ni nyumbani kwa sababu kuna mashabiki zangu na napata nafasi sana kuitwa huku kuja kufanya kazi, kwa hiyo ni sehemu ambayo ni nyumbani, naweza nikasema kwa najisikia vizuri.
Ndio. Kuna kuuliza swali bro, uliza.
Labda mtueleze mmejipangaje kwenye show ya leo, lakini pia kwa ujumla watu watarajie nini kutoka kwenu?
Kwa sababu mpaka tumeitwa huko ina maana tumekuja kwa sababu ya burudani. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na mashabiki zetu waliokuwa Arusha, basi wategemee kitu kizuri tu kutoka kwa ASLAY na Dogo Janja siku ya leo.
Na kwa yeyote yule ambaye ana mipango labda kukosa show ya leo tu, anamwambia nini cha ziada ili awe na mihemko ya kufika katika eneo la tukio?
Atakosa vitu vizuri tu. Kama tulivyosema kuna vitu vizuri ambavyo tumewaandalia watu wa Arusha. Kwa hiyo mtu atakayekosa siku ya leo basi amekosa vitu vizuri.
Na tunaona upo pamoja hapa na Dogo Janja. There any surprise labda mnaweza kawa mmeandaa nyimbo yenu moja mkaperform kwa siku ya leo pia?
Lolote linawezekana, lakini mimi naweza tukasema tuseme chochote sasa hivi. Hizo vingine surprise kama ulivyosema, kwa hiyo baadaye watu waje tu kwa wingi.
Kwa muda gani ulikuwa hujafanya show labda Arusha, na kitu gani kikubwa sasa hivi ambacho utakuwa umewaletea mashabiki wako Arusha?
Mimi nafikiri miezi miwili nyuma nafikiri nilikuja Arusha. Kwa hiyo kuna vitu tu ambavyo vile vitatu ambavyo naweza nikasema ni vipi ambavyo siwezi kuvisema, ndio maana nikasema vitu vingi wataviona baadaye.
Na kwa nini sio sehemu nyingine yoyote? Kwa nini iwe hapa Royal Momo?
Kwa sababu ni Royal Momos na ndio sehemu ambayo wao.
Kwa Royal Momos kwa sababu pia ni uzinduzi wa hapa, ni grand opening nadhani. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwa wakazi wa JR. Unajua hii barabara hii ni kubwa sana, na huku burudani zilimisi sana, kwa sababu unakumbuka mara ya mwisho kulikuwa kuna club tu pale juu, lakini upande huu wa huku nadhani tulikuwa tumenyimwa sana burudani. Kwa hiyo tuwashukuru Royal Momos, naamini wakazi wa huku wataenjoy sana na wakazi wa sehemu mbalimbali Arusha. Nadhani wameweza kuheshimisha huu mtaa, kwa sababu watu wana soko sijui nini, lakini burudani sasa hivi itakuwa inapatikana hapa.
Lengo langu la kualika, ingawa nitaka nimwachie msemaji sababu bado nitaongea na nyinyi ukiwa na Mheshimiwa Waziri wakati wa uzinduzi.
Basi.
Ningependa nimkaribishe msemaji na consultant wa kampuni aweze kuzungumza.
Karibu madam.
Asante kwa oh, okay.
Sogelea mic kidogo.
Kwa majina naitwa Elizabeth Ayo. Mimi ni consultant na event planner wa Royal Momos. Nimekubali kufanya kazi na Royal Momos kuleta professional yangu kwa sababu nimeona ni brand kubwa na kitu anachotaka kukifanya Royal Momos, mkurugenzi wetu Richard na Mrs. Richard, ni kitu ambacho kiko ndani yangu. Wanataka kufanya food tourism ambayo it was my idea kwamba nije kupata mfanyabiashara mkubwa Arusha ambaye atataka kuimplement food tourism. Niliweza kukaa na Royal Momos tukaongea vizuri sana na nikaona this is the best place for me kuweza kuweka input zangu na kuwa consultant wa hii kampuni kwa sababu inategemea kufanya food tourism nchi nzima. Kwa brand ya Royal Momos itakuwa nchi nzima Tanzania, kama watu wanavyoona KFC, wanavyoona McDonald's, ina maana Royal Momos itakuwa Arusha, itafuatiwa na Mwanza, itafuatiwa Dodoma na mikoa mingine kutokana na plan za kampuni. Kwa hiyo tuliona utalii wa chakula hauwezi kufanywa bila burudani. Nikaona wadogo zangu hapa wasikosekane kuwepo hapa. Kama kawaida, najua mtu yote akisikia anakula chakula anamuona ASLAY, anamuona Dogo Janja, lazima afurahie. Kwa hiyo tukaona food tourism haiwezi kwenda bila burudani. Kwa utalii wa chakula unaendana na utalii wa burudani. Kwa hiyo ndo tukaona kwamba ni vizuri ni shauri kampuni iweze kuinvite wasanii wakubwa kama hawa. Karibuni sana Arusha.
Asante.
Royal Momos itakuwa inawapatia chakula ambacho hakitapatikana sehemu yoyote. Mtu yote anayekuja kutoka mjini au sehemu zingine mbalimbali akiuliza PPS au Radio Safina ni karibu na hapa Royal Momos, ni rahisi sana kufika, hapapotezi kabisa. Karibuni.